Afande, nakushukuru kwa kufika mapema. Unajua huyu kijana tumekuwa tukimtafuta, sikujua kama bosi wangu amepotea ofisini mpaka pale nilipoamua kwenda nyumbani kwake kumtafuta. Unajua afande, yaani watu wana roho ngumu. Kama sikufanikiwa kumuua huyu kijana, huyu kijana ni jambazi, ni jambazi. Na nadhani hata nyinyi polisi mmekuwa mkimtafuta kwa muda mrefu, lakini hebu tizama, mimi nimefanikiwa kumwondoa katika rada ya dunia, kwa sababu angewaua hawa vijana wawili. Bosi wangu alikuwa matatani sana. Mwangalie namna alivyo. Mungu wangu, ni kama vile amepata kitu katika mshtuko katika akili yake. Leo hii nisingewahi afande, kila kitu kingekuwa ni mambo mengine tungekuwa tunazungumzia. Kwa kweli imenisikitisha sana.
Nakuelewa Mr. Fred, lakini mlichelewa kuweza kufikisha suala hili katika jeshi la polisi. Hebu angalia Bwana Jerison, labda kingempata kitu na huyu Bibi Whitney, kwa sababu mlitakiwa muweze kufikisha suala hili katika kituo cha jeshi la polisi mapema, ili tuweze kushirikiana na nyinyi katika kuwatafuta hawa watu. Labda ingekuwa ni too late tayari. Huoni kwamba mngeweza kutupia lawama jeshi la polisi kwamba tumeshindwa kushirikiana na nyinyi, wakati kumbe nyinyi ndo ambao mmesababisha sisi tusiwe na taarifa? Kwa nini mliamua kuwatafuta wenyewe? Ni kitu gani ambacho hapa tusichokijua sisi jeshi la polisi ambacho nyinyi mnajaribu kukificha? Eti Mr. Wilfred, na kwa nini ulimshoot mtuhumiwa? Kwa nini hukumpiga maeneo mengine, labda hata ukamjeruhi, halafu tukaweza kumhoji? Ni kitu gani hasa kilichowapelekea kwamba awateke? Ha? Ni kitu gani? Kwa sababu mimi nasubiri hawa wakae vizuri ili tuweze kuwahoji.
Afande, unajua Jerison nimekaa naye kama mtoto wangu, na kwa kipindi chote hicho nikiwa nafanya kazi katika kampuni yake amekuwa ni kijana mwema sana. Sielewi, unajua hawa matajiri wanakutana na vitu vingi na changamoto nyingi sana. Sijui kwa nini aliamua kuwateka, lakini mimi nashukuru kwa sababu tuliweza kuwasiliana na nyinyi na mkaweza kutusaidia. Sifahamu ni kwa sababu gani ambapo huyu kijana aliyeamua kuwateka aliwaweka pale, lakini ninachofahamu ni kwamba bosi wangu kipenzi kabisa anayenipatia ugali ameweza kutoka katika ile hatari ambayo alikuwa nayo. Hatukujaribu kukuambia kwa sababu walikuwa wanatutishia, wakasema kwamba tukiwaambia inaweza ikaleta shida na wakawaua, na sisi hatukutaka waweze kuwaua. Nadhani mtatuelewa katika hii. Walikuwa wanawatishia, na iliwezaje kama mlikuwa mnatishiwa, mliwezaje kuweza kututafuta sisi na kuweza kutuambia kwamba tuende tukamwokoe Bwana Jerison ametekwa pamoja na Whitney? Kwa nini hamkwenda nyinyi wenyewe kwenda kumwokoa? Ina maana kwamba waliacha kuwatishia, ndipo ambapo unataka kusema hivyo? Kwa sababu hapa kuna kitu ambacho kinajificha Mr. Wilfred. Sio kwamba nataka ni wahukumu ama vipi, hapana, lakini nataka hii maneno iweze kukaa vizuri, tuweze kuongea vitu ambavyo vimenyooka. Hichi kitu ambacho unaniambia mimi naweza nikakielewa, lakini kabisa, yani ukija ukiweka hizo doti pamoja ukaconnect, ni vitu viwili tofauti. Walikuwa wanawatishia, mwisho walinyamaza, sijui kuwatishia, na mwisho mkaamua kuambia jeshi la polisi. Kama mlikuwa mnaona hii kazi mnaiweza, mngeimaliza nyinyi wenyewe. Kulikuwa hakuna haja ya kuweza kutuita sisi kama jeshi la polisi ili tuje tuchukue maiti ama ni nini ambacho mlikuwa mnatuitia. Sisi tunataka
Mr. Fred anajaribu kunifanya mimi nipate kichaa. Kweli kabisa. Inawezekanaje jamani? Yaani mimi nimemtuma akafanya kazi. Atakuwa amefanikiwa kweli kuifanya kazi ambayo nimemtuma? Kwa sababu nimemwambia aende pale na anachotakiwa kufanya ni kumuua tu huyu master. Halafu akaacha mambo mengine akaendelea. Ili mradi tu Jerison asiweze kutupata na kuweza kujua ni nani anahusika katika hili swala. Kwa sababu ikitokea amekamatwa Mr. Fred, najua na mimi nitakuwa matatani. Na Glory siwezi kukubali. Ni bora Mr. Fred apoteze maisha yake kuliko mimi niweze kukamatwa. Sitaki kufahamika kabisa na niko katika huo mpango. Nitawezaje sasa kujinasua? Na huyu Zuzu hata kutokea ofisini hajatokea, hata simu yenyewe kupokea hapokei. Ananiweka wasiwasi, ananifanya nazidi kuchanganyikiwa, nazidi kuwaza nini ambacho kimempata.
Yeah, Omari bosi. Omari, nimesikia bosi wamemkamata bosi, wataka kumuua. Omari, nakwambia tena bosi hatuna. Nikwambie tu vizuri Omari. Omari, tutaenda wapi? Omari, njaa inasokota. Ukikutana na njaa Omari, sijui nikwambie nini. Yaani hapa nshalia, nishakaa nishakata ringi, lakini ndo hivyo bosi atokei tena Omari. Nasikia huko wamemteka, wamempiga bastola ya kidole, wakakata kidole, ya mkono wakakata mkono, ya kichwa wakakata kichwa. Kumbe sie twakaa hapa bosi huko aumia Omari, kumbe tungeenda hata kupigana kwa ajili ya bosi. Wewe wamjua yule bosi wetu. Yani hapa Omari mimi nalia babilu, nimeisha nakwambia tena Omari. Ina maana bosi wamfyatua, bosi wamfyatua, bosi wamepiga kichwa ntaka ntaka, bosi wakapiga mikono. Bosi si kwamba anajidai yeye kwamba Jet Li alishindwa kupigana, angetuita si yeye tuingilie mtukate hapo tukambonyeze mtu kweli kweli. Sasa imekuwaje? Mbona walia ndugu yangu? Ama bosi tayari ashavuta? Sasa sikiliza nikwambie, bosi akishavuta, unajua nini mtu wangu, hii nyumba ya kwetu sie, nani mwingine ambaye anajua? Ah, kale ka mwanamke kachawi. Lakini ngoja nikwambie, tutagawana. Tunalia kwamba bosi alitukabidhi umjumba. Tukipata umjumba, basi mambo yanakwenda kidogo, mabadiliko yanaonekana kwetu, sura zitang'aa. Nakwambia tena, mashavu haya yaliyong'ang'aniana, hizi nguchu zilizong'ang'aniana zitaanza kufunguka, sura zitakuwa na nuru, si tutakuwa na sehemu ya kukaa. Ndugu yangu, wewe walia nini sasa? Yaani nikwambie kwamba weye Omari, kumbe weye nchawi, wataka bosi afe, alafu nakwambia zile ashashi za mjini tutazipata wapi weye? Unajua mie ndikuwa nalia mwenzangu, nikisikia njaa nasikia yani minyoo kama yakata viuno. Alafu wewe Omari waniambia nini tena eh? Kwamba sie tutagawana nyumba, hiyo nyumba mie nitakula, nitapata wapi msosi? Tutalipa kodi eh? Tutanunua, wanasema tutanunua nini? Luku ile tutalipia na nini? Mi maji wala wala tutalipa na nini? Mie mjumba kama huu waka wajua nteke na mie babilu mara wanibonyeze wanibonyeze nishangae kidude hicho hapo chini. Mie sitaki mjumba, siutaki kufa, sitaki. Unajua tatizo lako mshikaji wangu, nilikuona kama vile kichwani zimo, kumbe ndugu yangu, kumbe nati zimekatika. Unaonekana umedondoshwa sana ukiwa mtoto mpaka ubongo umechanganyika. Sasa ngoja nikupe mawazo. Bosi na maana akivuta parapanda likimpitia, huu mjengo huu sie tunauza marashi tutakuwa nayo, na hizo ashiashi za mjini tutakuwa nazo. Sijui kama hapo unanielewa hivi. Alafu wewe Babilu, ayo mashavu yako utanyoa ndevu sasa, unatoa huo mzuzu ambao uko nao kama wajambazi kibwenzi. Bosi yule sisi tutakwenda kumzika, tunamjengea kakaburi kake pale, tunakatengeneza vizuri. Pesa nyingine wapi? Tunaondoka tunagawana. Wewe ukiamua kwenda zako Ulaya, haya. Mimi Omari nikiamua kwenda zangu Zanzibar, Tanga ama wapi, haya. Maisha si ndo tunakuwa tumeyapatia mshikaji wangu. Ina maana bado hujaliona hilo, ama nikufumbue macho zaidi? Leta laplapu ni hapo sasa nakupata.
Mamu, mbona umezoea kunifanyia hivyo jamani? Mbona hata kunisalimia siku hizi upite ukanisalimia? Ina maana mamu ndo tumekuwa maadui kabisa. Ina maana mimi umenitenga kabisa. Umeniacha mimi niweze kufa na uchungu wangu. Hakuna hata mtu wa kuniangalia wala kunisaidia. Mamu, tambua kwamba hata kama nilifanya makosa, wewe ni wa kunisaidia, ni kunisamehe, wewe ni ndugu yangu. Ina maana mama yangu anifukuze nyumbani kweli, na mamu huwezi hata kunisitiri rafiki yako? Tambua mazuri mangapi tumefanya. Unakumbuka haya mabaya tu mamu. Mamu, najua nilikosa kuweza kutembea na mume wa Whitney, lakini sasa ningefanya nini? Unajua kiasi gani ambacho nilikuwa nampenda mume wake na sikuwa na njia nyingine. Na hata hivyo Whitney aliamua kuondoka na aliamua kumwacha mumewe mwenyewe. Sasa ningefanyaje? Ni rafiki yangu, lakini nilijua kwamba labda angenioa. Hebu angalia sasa.
Hii tumbo nimebeba linazidi kukua. Hivi nikuulize Grace, kila siku unakuja hapa nyumbani kwangu unakuja unalalamika. Unalalamika. Unategemea mimi nikusaidie nini? Hilo tumbo nililikupa mimi? Nasikia kwanza mwanaume mwenyewe amekataa mtoto. Ndugu yangu, itabidi ujipange na ujue namna gani ambavyo utakavyomlea huyo mtoto. Kwa sababu kama huyo mwanaume mwenyewe amekataa mtoto, huyo mtoto utampeleka wapi? Utamleta hapa kwangu? Ndugu yangu, mimi siwezi kukusaidia katika matatizo uliyotafuta mwenyewe. Mimba umeenda kuibeba mwenyewe na kuitafuta kwa nguvu. Ujue namna gani ya kuweza kuitunza, kwa sababu mimi nilikuambia hata kabla hujapata hiyo mimba. Unakumbuka maneno uliyokuwa unanijibu? Na ulinifukuza kama takataka. Mungu sio Athumani, sio Juma. Hashikilii riziki za mtu. Anapotaka kukubariki wakati wote unapata. Nikapata kazi, nimepanga hapa unapopaona. Sasa unataka mimi nikusaidie na kitu gani? Nikusaidie kubeba tumbo? Hapana rafiki yangu. Itabidi ulibebe. Kabisa, ukweli lazima tu.